Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Tuligundua kwamba hiyo kamati ndogo imegubikwa na usiri mkubwa sana. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini Tanzania kupitia chama cha TAMIDA, nimesikiliza maoni ya wadau. Wadau wanalalamika kwamba ile ripoti haikuwa wazi kwa wafanyabiashara na baadhi ya wachimbaji. Imekuwa kama vile ni mali ya wale wajumbe wa ile kamati ndogo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba utaratibu uliokuwa unatakiwa ufuatwe haukufuatwa, kwa maana ya kwamba ingetakiwa ile kamati kwa vile ni ya wadau, baada ya kuchukua maoni mbalimbali wangerudisha kwa wadau, wasomewe taarifa ambayo inatakiwa ipelekwe kwa mheshimiwa waziri, lakini hilo jambo halikufanyika. Kwa hiyo wadau wana hofu kwamba kwenye hiyo ripoti kutakuwa na baadhi ya watu ambao wamepenyeza mambo fulani kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sasa mimi kama kiongozi wao ninasimama mbele yenu kusema kwamba Mheshimiwa Waziri atakapopokea hiyo ripoti, aipokee kwa maana ya kwamba sio ripoti ya wadau wote, ni baadhi ya kikundi fulani cha watu kimekaa kikatengeneza hiyo ripoti, na sisi hatujaikubali kwa sababu ndani ya ile ripoti, na mimi nimebahatika kusoma baadhi ya vipengele fulani, ni vipengele ambao vimekaa kisiasa zaidi. Kuna kipengele kimoja nilikiona kikilaumu Wizara ya Madini kwamba haitekelezi majukumu yake ipasavyo. Sasa mimi kama kiongozi wa chama hicho kipengele hakijanifurahisha kwa sababu tunaamini kabisa Wizara ya Madini ambayo inaongozwa na Waziri Angela Kairuki akishirikiana na manaibu waziri Doto Biteko, naibu mwingine Ladislaus Nyongo, pamoja na maprofesa akiwepo Profesa Manya na katibu mkuu, tunaamini kabisa ni wizara makini ambayo ina viongozi makini ambao wanafanya kazi kwa uweledi na uadilifu wa hali ya juu. Kwa maana hiyo, hicho kipengele sio kipengele kizuri kwa si wafanyabiashara. Matamshi kama hayo yanatakiwa yatolewe na wanasiasa, lakini sio kwenda kukosoa serikali. Kazi ya kwenda kukosoa serikali tuwaachie akina Mbowe, tuwaachie akina Mnyika, tuwaachie akina Lema waende kutana na kiboko yao kibajaji kule bungeni wamalizane kiroho safi. Na nimebahatika kusoma katiba za vyama vyetu vyote hivyo wafanyabiashara. Maudhui ya hivi vyama ni kuishauri serikali, sio kukosoa serikali. Kwa nilichokiona pale, hizo kauli ni kauli mbaya, kauli za kukosoa serikali sio maudhui ya chama chetu. Kwa hiyo mimi ninapenda nimueleze Mheshimiwa Waziri kwamba sisi wafanyabiashara tuna imani kubwa sana na Wizara ya Madini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri. Wanafanya kazi vizuri, wanafanya kazi kwa kushirikiana na wafanyabiashara, na mara kwa mara mmeona wenyewe kwamba tumekaa na Mheshimiwa Nyongo, tumekaa na Mheshimiwa Doto Biteko kwenye vikao mbalimbali, wanajaribu kutusisitiza na kutuhamasisha kwamba lazima wafanyabiashara na wachimbaji tufuate taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo wale walioandika hiyo taarifa bila kupitisha kwa wadau na kuipenyeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nina hofu kubwa sana, kwa sababu kwenye biashara ya madini pamoja na uchimbaji sasa hivi kuna changamoto nyingi, na nyie ni mashahidi, mmesikia mara kwa mara tunakuwa tukilalamikiwa kwamba wafanyabiashara wanatorosha madini, wafanyabiashara wanakwepa kodi, wafanyabiashara wanafanya hili na hili. Kwa hiyo hizo taarifa hazitufurahishi sana, na ninahisi baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu Wameingilia hiyo kamati na wengine wamechangisha fedha kwa ajili ya kuwezesha hiyo kamati kufanya kazi yake. Fedha zimechangwa, fedha nyingi tu zimechangwa ambazo pia utaratibu wake haukufuatwa. Kuna wafanyabiashara wamechangishwa milioni 5, wengine milioni 3, wengine milioni 10 bila kupewa risiti. Utaongelea kuhusu nani ile?
Karibu mheshimiwa. Lakini asirudie sana yale ambayo yashazungumzwa.
Nashukuru sana waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Modesti Emmanuel Bainet, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wakati wa madini, natokea kwenye chama cha TASGEDO, Tanzania Small Gem Dealers Organization. Kuhusu kama makamu mwenyekiti wa TAMIDA alivyozungumza, mimi nakwenda kwenye hoja ya sisi ambao mmojawapo ni mimi na nina barua ya katibu mkuu ya kualikwa kwenye kuandaa ripoti. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka tumekwenda kulalamika kwa DC wa Arusha, ripoti ishaandaliwa. Juzi wakati wanataka kukabidhi kwa mkuu na kwa waziri ndio tunashirikishwa. Nimeipitia kidogo, haina maudhui, haina malalamiko, haina kero ya mabroka. Mabroka kero yao ni ndogo tu. Ni walikuwa wanataka kusaidia, kwa sababu ile ripoti inatakiwa tuisaidie serikali, tuishauri serikali madini yanatoroshwaje. Agizo la katibu mkuu ni kuzuia mianya ya utoroshaji wa madini. Sasa kama sijaweka maoni yangu yanatoroshwaje, natilia shaka hata ile kamati kwamba huenda ikawa iliyotunga ni waizi na yani watoroshaji ndio wameitana wakasema hii ndio kamati, na haiwezi kawa siri kiasi hicho kwamba mjumbe mwenyewe sifahamu. Pesa zimechangishwa bila kufuata utaratibu. Hii ya mwisho mimi ndio katibu wa zile hela za mwisho nimezizuia. Ile kamati imeanza kunituhumu kwa nini nazuia. Nataka pia ni ile ripoti kama wenzangu wanavyoshauri, ripoti ile waziri alishapelekewa na wadau ambao ni wahusika hawakuiona. Angeweza angerudisha kwetu na kamati ingerudishwa na ripoti yake, halafu tuje sasa huku tuwachambue, kwa sababu waliotunga ripoti wenyewe, mimi na leseni ya broker license, lakini hakuna, nimeona ni kodi lukuki, kodi lukuki, kodi hakuna broker anayelipa kodi. Broker tunataka sisi, ofisi zetu ni za dealer, leseni yetu sisi izunguke nchi nzima. Yaani shida yetu ni leseni yetu izunguke nchi nzima, tutafute madini, tununue, tulipe kodi za serikali, tupeleke madini kwa dealers. Kwa hiyo rai yetu ya sisi mabroka haipo huko ndani. Sijawahi kushiriki kutoa mawazo yangu, lakini naambiwa kamati imeshamaliza kazi.